Karibu tena katika channel yetu ya Vinei TV ambayo tunakuandalia mambo mazuri kila wakati, na leo nimeamua nikuletee video hii ambayo inakuonyesha jinsi gani unaweza kutumia faili za kwenye kompyuta. Kama unavyoona kwenye picha hapo, unaweza ukatumia Adobe Photoshop na mafaili mengine mengi ya kwenye kompyuta, unaya emulate kwa kutumia simu yako. Nilitoa kubadilisha muonekano, lakini leo natoa jinsi ya kutumia. Hakikisha umesubscribe, umegusa alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu na unakuwa mjanja zaidi. Ingia Play Store na fuata hatua hizi step by step uweze kufanya ninachokilenga humu. Uta download application inaitwa ZArchiver, inapatikana Play Store. Uta download application hii, ina nembo hii hapa. Fuata step by step, sikiliza ninachokuambia kimakini ili uweze kuelewa what I'm doing. Utaingia kwenye Telegram, kama huna utatakiwa udownload. Ipo Play Store pale. Utatafuta channel inayoitwa Vinei TV. As you see here hapa. Ni channel yetu pia ya Telegram ambako huko tunaweka baadhi ya faili zitakazokusaidia wewe upate tunachokielekeza. Tofauti na kumwambia mtu ingia search, no, tunakwambia tu ingia, utafollow ili uwe updated na sisi, kuwa connected, kwa sababu mengi tunakuwa tunaweka huku baadhi. Utagusa alama hii then utagusa neno search. Utagusa neno search kwa sababu kwenye channel kutakuwa na vitu vingi, hivyo huwezi ukatafuta, huwezi ukapata kwa kutafuta tu kwa kupekua, lazima usearch Exagear. Najua wengi mnaifahamu, baadhi yenu. Hii ni application itakayokusaidia kuemulate X file. Yani unaweza kuemulate file za kwenye kompyuta. Unaweza ukachukua kutoka kwenye kompyuta kuingiza kwenye simu na ukatumia vile vile. Utakuta kuna APK na OBB data. X file imekaa hivi, sitaibadilisha. Ikifika dola na matangazo, lakini kutakuwa na special link ya blue hii hapa katikati. Utaidonoa, itaanza kudownload, itakuletea ujumbe hapa chini kwamba unataka kuweka faili hili kwenye simu yako. Yes, nitaminya download, then itaanza kujidownload. Sasa kinachofuata ni tayari tumedownload, tunakwenda kuseti. Tutaingia kwenye application yetu ya ZArchiver. Ni file explorer tu ya kawaida ambayo pia ina features nyingine zaidi kama kuextract, kucompress, kuzip file na mengine hivyo. Faili zangu ndio hizi. Nita extract faili ya kwanza ambayo ni APK. Yes, uta install baada ya kuextract, na usije ukakosea kuextract, usije ukashikilia faili, unalidonoa tu linatokea neno extract, compress, maneno kama hayo. Uta extract here, uta install. Ukiinstall, ukiopen hapa ita okay, let me show you what's gonna happen. Ukifungua itakwambia failed to nini, ku load image ya Exagear. Tunachokifanya tutaingia kwenye faili lenye OBB. OBB najua baadhi yenu mnajua kuseti, lakini tuko hapa kuelewesha, hivyo tunakuelewesha hata jinsi ya kuseti OBB. Utagusa faili la OBB, utali extract here. Simple kabisa. Ukiextract unasubiri kidogo hapo. Yes. Let's just that. Sasa baada ya kuextract litakuja kwenye mfumo wa faili la kawaida. Mara ya kwanza lilikuwa ni zip file lenye alama hiyo hapo kwenye ZArchiver litakuwa na alama hizo za zip zip, lakini uki extract itakuja kwenye mfumo wa folder, ambayo folder hiyo ndani, no, sio folder, ndani hakukuwa na folder. Itakuja kwenye mfumo wa image. Yes, hii hapa unavyoiona imeandikwa .obb mwishoni. Utachukua faili hii utaikati, utaenda kuikati sehemu moja inaitwa Android then OBB. Utakuta kuna faili limejitokeza limeandikwa athletics, hilo hapo utapaste ndani, na faili hili litajitokeza kwa kuwa umefungua application yao. Sasa usipofungua litojitokeza hilo faili la athletics com.athletics. Nini nini udambu. Kwa hiyo utalifungua kidogo, litagoma, utaenda utapaste hizo OBB. Sasa ukifungua for the next time itakuletea starting up. Uta wait kidogo ili iweze kupatch madude ndani yake, iweze kujiingiza madude kujiingiza madude, alafu iweze kukuletea sasa emulation ya hizo X file. Inaweza kuemulate X file for sure. Unaweza kuemulate X file, na kama hujatazama video zetu hapo nyuma, kuna video nimeelekeza jinsi ya kutumia simu kama kompyuta. Sasa ukijumlisha na hii ndipo unakuwa kompyuta kabisa. Ukichukua OTG ukaweka mouse, unakuwa unatumia simple tu.
Simu yako inakuwa ni screen simple. Utagusa sehemu imeandikwa manage containers, utakuta kuna container moja imewekwa. Utagusa properties, au kama hautakuta container utagusa neno plus kule juu, utajitokeza container. Utatakiwa uweke 32 byte, then lazima uweke locally, weka English. Control yetu tutaweka mwishoni hapa touchpad, nataka pad za kutouch, then hivi box utavitoa vyote, usiweke tick. Container letu ndio hili. Container hili ndilo litakusaidia wewe kuemulate. Unaweza kaunda makontena mengi, utalani Explorer. Ukilani Explorer ina maana unafungua sasa hiyo emulation. Let me show you, itakuwa kama hivi. Hii nimezoom sana na ndio maana as you see hapa nilikuwa na zoom, kwa hiyo quality imekuwa sio safi kabisa, lakini ni nzuri kwa sababu hii nimezoom hivyo, kitu kizoom kinapungua quality, lakini as you see unaweza ukaona ninachokifanya. Kuna Avast humu ndani, na hizi faili jinsi ya kuzipata hizi za computer, unaweza ukarusha kutoka kwenye kompyuta nyingine kuingia kwenye simu yako. Unaweza ukadownload faili, mimi nimedownload hizo Avast, una download tu hata VLC, una download hata Virtual DJ. As you see hapa kuna hii button kubwa nyeusi hii kama nyeusi nyeusi hivi. Hii kazi yake itakuwa inatumika kama click ya upande wa kushoto, click ya upande wa kushoto kwenye mouse. Na ukitouch mara mbili kwenye kioo utakuwa umegusa kama click ya upande wa kulia mara mbili. Ukigusa kama unavyoona kamshale haka, imekurahisishia mambo. Kwa hiyo unaweza kuwa unataka ujifunze vitu kwenye kompyuta alafu huna kompyuta. Hii unaweza ukatumia ujifunze na ukaelewa kabisa. Unaweza ukatumia hayo Photoshop hayo manini ukajifunza na ukaelewa. Alafu ukaja kupata kompyuta kawa sio mgeni. Yes, as you see hapa kuna Photoshop imesha be installed. Yes, kama unavyoona mouse kuna hiki ninachokizungusha, kuna hii mouse unagusa popote pale unaisogeza mouse yako na inaenda smoothly like easy. Ukifungua hata PS Photoshop hiyo inafunguka kama hivi. Yaani ni it's working for sure. Na kuna watu wanatumiaga kucheza magame. Wanacheza magame vizuri kabisa. Na video zinazofuata nitaendelea kukuonesha jinsi ya kuweka utaalamu kwenye hii mambo. Unaweza kudownload zile sijui graphics nini, unaziingiza humu ndani na unafanya mambo yako smoothly. Ukichomeka OTG na mouse hapo mzee, nobody ask you, ni computer. So kama unavyoona na kutestia kwanza uone ninavyofungua Adobe Photoshop na jinsi inavyotumika, kwa sababu sija download vitu vingine kama Graphic X, mambo mengine kama HD nini, kwa ina uchelewa fulani wa kuload, lakini for sure inafunguka na unaweza ukafanya vitu. Usije ukadhani hii ni nini gelesha, no. Na hii ni Photoshop yenyewe unaifahamu kwamba ukitoa hii ukiingiza kwenye kompyuta itaingia na itafanya kazi. Ukitoa kwenye kompyuta ukiingiza humu itafanya kazi. As you see. Tazama kidogo sasa, share video kwa wengine. Ukishare video kwa wengine ni support yako kubwa sana. Share video kwenye mara Facebook, kwenye ma WhatsApp, kwenye ma Telegram for your support. Hakikisha umesubscribe kwa faida yako wewe, kwa sababu tunaendelea kutoa vitu vizuri zaidi. Mimi unaniita Adobe Panther na hii ni Vinei TV. Love you guys. Keep watching.